Anaitwa Elastus Biela kutoka Kiseke PPF, kuumwa mbavu na miguu kwa muda wa miaka miwili, anapoteza kumbukumbu, lakini pia anasumbuliwa na tezi dume.
Unaweza kumuona jinsi alivyozoofu katika miguu yake na uwezo wake hasa kutembea ukipotea. Elastus Biela, umri wa miaka 80, unaweza kuona miguu, kupoteza kumbukumbu, lakini ana shida ya tezi dume na Mungu anavirejesha vyote kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Tazama hapo mtu wa Mungu akifanya huduma.
Mshangilie Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa na utukufu. Ndugu Baba Erastus Biela kutoka PPF anatembea.
Baba, unasikia tofauti yote kwenye mwili sasa? Ndio. Tofauti nini? Fanya hivi. Fanya hivi. Ulikuwa huwezi kufanya hivi. Ndio. Ulikuwa huwezi. Fanya sasa.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Tembea mpaka.
Makofi, makofi kwa Mungu aliye hai. Baba anayesumbuliwa na miguu sasa anatembea. Mpe Mungu sifa na utukufu.
Basi basi. Basi. Tuendelee. Niangalie. Niangalie.
Emmanuel, Mungu wa hapa si wa kawaida, maana mara nyingi nimetoka makanisa mengi kama sita. Hata jina la Church Boy nilitoa kwenye kanisa moja, siwezi kulitaja, na mahali pengine nilikuwa namaliza mwezi mmoja naondoka, miezi miwili naondoka, lakini hapa tayari mwezi ujao namaliza mwaka. Namshukuru Mungu sana. Asante sana. Nilipofika hapa kwanza ni lile tukio tu ambalo mimi nilikuwa nazunguka tu mahali hapo nani Rock City, alafu baadaye nikasikia muziki wa Biblia, nikaona kuna nini, ngoja niende nikaangalie kuna nini. Kufika pale yale mahubiri peke yake nikaona nijisogeze. Nilipojisogeza, kumbe mtume wa Mungu ameniona, akaniita hapo hapo akanibariki. Nilikuwa wakati huo ninauma macho hayaoni vizuri, hata sasa hivi nimevaa miwani, ni nani tu ni urembo, lakini macho yanaona vizuri sana, hata mtu aliye ufunguni namuona. Kingine ambacho Mungu amenitendea ni kwa sababu kama siku kama hii sasa hivi watoto wanakuja na watoto wao na wajukuu. Nina kitukuu kimoja, wote mkifungua geti utafikiri nimefungua nursery school, wanakuja babu babu baba baba nini. Basi hizo ni baraka kubwa, kitu ambacho wakati wa siku kama hizo ilikuwa wakati mwingine utafikiri ni magereza, ni kimya kabisa. Leo hii twende hata nyumbani utakuta kuna baraka za namna hiyo. Nilikuwa natembea hivi, halafu kuna wakati nilipokaribia kanisa moja nikateleza nikaanguka. Sasa nikajiuliza, hili ni kanisa gani ambalo badala ya kuwa na baraka ni balaa? Nikalihama na lenyewe.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea, yani ulikuwa unatembea kwa shida. Hebu tembea, ulikuwa unatembea kipindi hicho. Ndio. Na ulikuwa unapiga kelele wakati unatembea?
Napiga na kelele kidogo, kwa sababu nilikuwa nakusikia maumivu, hata magoti yanapiga kelele kocho kocho kocho, kama ambavyo mnatafuna mifupa, ndivyo ilivyokuwa magoti yangu. Lakini sasa hivi
Mshangilie Mungu. Ndugu Victor pale tunamuona, lukaruka hapa mbele, twende moja kwa moja hapo. Wimbo ukiwa tunaachia